Mheshimiwa Spika, ningependa kukushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia hoja hii ambaye itatuwezesha ili tuweze kuzingatia ujenzi ama umuhimu wa talanta ya vijana wetu ambaye wengi wao katika kaunti ya Mombasa hujipata wamekwenda baharini, na kama kungekuwa na stadia ile ambaye wangekwenda kule kukimbia, pengine tungepata wakimbiaji wengine kutoka Mombasa. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Faki aliponiuliza niweze kuchangia katika hoja hili, kuna jambo fulani ambalo linipitia kwenye fikira zangu ya kwamba kweli kabisa tuna kaunti 47, tuko na talanta nyingi katika Kenya hii. Je, wakati nyingine si inatubidi tuketi ili tuweze kuangalia kaunti zote za Kenya tuone ni kwamba ni gani hazina hizi institutions ama viwanja vya michezo, kwa sababu Mr. Speaker, na utaniwia radhi kwa sababu Kiswahili ni kitu kigeni kwangu, lakini nitajaribu tu, nitajaribu kabisa. Niko sawa, nashukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Spika, tunajua ya kwamba mara kwa mara Kenya hii huwa inaenda kutafuta nafasi ya kuweza kuwa na zile michezo za Kiafrika. Watu husema katika Kenya hii viwanja zile ambazo tunazo ni chache. Wengi husema zile viwanja tuko nazo zote ni Nairobi. Wengine husema pengine kuna moja Eldoret, kuna ingine kule Kisumu. Hoja hii ambaye imeletwa na mwenzetu ni hoja ambaye tunatakiwa zote tuangalie kwa manufaa ya biashara, economic impact, kama vile wazungu wanasema. Mheshimiwa Spika, tukuwa na kiwanja yoyote, stadia kubwa ambaye inaweza kuwa na kuweza kuwa na ile michezo kubwa. Mheshimiwa huyu anatakaje? Mheshimiwa Kiranja, no, wewe unaitwa nini? Kiongozi walio wengi. Mheshimiwa Spika, kiongozi walio wengi wachache, tulikubaliana naye kwamba mimi wakati nazungumza hapa ananiangalia, ndio nikipotea hivi kidogo ananisaidia, lakini sasa ameanza kuzungumza na nini na Wambua. Hii iko shida kubwa sana. Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana, mimi kweli naunga mkono hoja hii ya kuweza kuweka fedha katika ujenzi wa mastadia, lakini lile jambo ambalo lazima pia tulitilie maanani ni kwamba je, wakati ile ambaye tumetenga fedha kadhaa, jukumu la kaunti litakuwa lipi ili kuhakikisha kwamba hii stadia haitakuwa ni ile ambayo watu wanasema white elephant project. Ni lazima tukichanga pesa ya kujenga kiwanja isikuwe ndovu nyeupe, isikuwe ni ile nyumba kubwa ambayo imejengwa huko tu. So Mheshimiwa Spika, ni lazima tujiulize maswali ya kwamba kweli mimi naunga mkono kabisa, naunga mkono tuweze kutafuta hela ya kwenda kujenga stadia, lakini lazima tukiweka hiyo hela kila mwaka pia tuweze kuchangia hela zingine za kuweza kumaintain ama kuhifadhi ile stadia, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hapa hivi tunaweza furahia tusimame tuseme kweli tuchangie hela na tuweke hata bilioni 2. Tukishaweka sisi wenyewe tunajua ile shida ambayo inatokea Kenya kama Wakenya. Mara contractor amekwenda kule hajamaliza hiyo project, ile ambaye ni ya bilioni 2 inaenda kuhitaji bilioni 6. Corruption ama ufisadi ni kitu ambaye lazima Mheshimiwa Faki ambaye ameleta hii hoja ahakikishe ya kwamba seneti ikipitisha ili Kaunti ya Mombasa ipate ile hela ambaye imehifadhiwa iweze kwenda kujenga ile stadia, lazima kuhakikisha ya kwamba zile timelines, what do you call timelines, Swahili? Ule muda ambao umetolewa ama umedhaminiwa, hiyo nini? Hiyo imedhaminiwa kuweza kuhakikisha kwamba project hiyo imemalizika, imetiliwa maanani. Bwana Spika, Bwana Spika, ningeomba tafadhali
Senators, maseneta, tafadhali tumsikize, tuwe kimya tafadhali, Senator. Sawa, endelea Senator.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimeandika notes, taarifa kidogo ili iweze kunisaidia kuweza kuchangia hii, lakini kuna mambo mengine ambaye Mheshimiwa Spika utaniruhusu niseme katika Kizungu kwa sababu ndio itakuwa na maana, alafu mtanieleza ambaye inatakiwa kusemwa nini katika Kiswahili. Mheshimiwa Spika, wakati wowote ile ambaye tunatenga hela ya watu wa Kenya, public funds, ni lazima tuzingatie vitu viwili maanani sana. Ile ambayo wazungu wanasema cost benefit analysis na pia long term funding sustainability. Na hiyo ndio jambo ambayo nimezungumzia kwamba ndio mimi nimefurahia kaunti zote, ni lazima kaunti zote tukua maseneta kutoka kaunti 47 tujiulize kweli ile hela ambaye tunatenga tuweze kwenda kujenga kama ni hospitali, tusipate shida tena kama Kakamega County. Mheshimiwa Spika, Kakamega County, na ni vizuri sana Kiranja walio wengi hako hapa, kuna hospitali ambaye ilijengwa na haijaiisha, ikakuwa ile mwenzangu mheshimiwa kutoka Nyandarua anaita ndovu kubwa, ndovu nyeupe kubwa, White Elephant Project. Mheshimiwa Spika, kama mngenikubalia tu nizungumze Kizungu kwa hii, oye, ningeongea vitu zingine ambaye mungejua ukweli kabisa. Ni lazima tukifanya kazi, tukiketi hapa, tusifanye tu ile ya kwamba ambaye tunafurahia kweli, tujiulize kweli hii kiwanja ambaye inaenda kujengwa itadumu? Ile hela ambaye tunasema ni kitu ambaye imefanyiwa utafiti kujulikana ya kwamba katika ekonomia ya sasa, Mheshimiwa Spika, gunia moja ya simiti sasa ni shilingi 900. Kweli ile hela ambaye tunasema tutatenga ili tuweze kujenga hiyo, ni vizuri tuangalie hii hoja, tuone kwamba tunaweza ongeza hela zingine nyingi kwa kila mwaka kuweza kuhifadhi. Nakumbuka Mheshimiwa Spika, wakati ile ambaye county governments zilikuwa zinabuniwa, kuna zile counties ambazo hazikuwa na headquarters yao, ambaye makao makuu, ambaye pia Senate hii iliweza kuchangia hela ndio ziweze kujengwa. Ukiangalia katika hizo zote ni chache sana ambazo zilimalizwa. Kuna zingine bado hazijai, hiyo project haijaiisha. So ni lazima tutilie maanani sana. Mheshimiwa Spika, Kiswahili ni ngumu, wacha nifikishe hapo. Mungu awabariki.
Senator Boni Khalwale.
Asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, naomba kuchangia.